Mzamini Mata ameyasema hayo ukumbi wa Tasafu Chake Chake wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa watu wenye ulemavu kutoka wilayani za Pemba juu ya kukabiliana na maafa wakati na baada yanapotokea.
Kama kuna mtu hana ulemavu, anaishi salama bila kupata maafa, bila kuathiriwa na majanga, basi na wewe mtu mwenye mahitaji maalum hali kadhalika una haki hiyo. Naomba mtambue kwamba na nyinyi ni watu muhimu na ni watu ambao kwamba serikali inawahitaji katika shughuli zote za maendeleo. Serikali inafanya hivi kwa kutaka kuhakikisha kwamba inatoa haki sawa kwa watu wote.
Kwa upande wake, mratibu wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Pemba, Hamisi Arazaki Hamisi, amesema tayari imeshapatia elimu ya kukabiliana na maafa watu wenye ulemavu 190 katika kisiwa cha Pemba.
Wakati akitokea maafa, wanaoathirika zaidi ni wazee na watu wenye ulemavu na watoto. Sasa sera ikatamka rasmi kama watu wenye mahitaji maalum, basi muwe nao, tuwe nao karibu, tuwajengee uwezo ili yakitokea maafa wajue nini wanafanya.
Kwa upande wa shirika wa mafunzo hayo wamesema kamati za kukabiliana na maafa za shehia hazijatambua uwepo wao.
Kusema kweli, bado kama watu wenye ulemavu hizi kamati hatuzitambui, na hatuzitambui kwa sababu bado masheha walio wengi hawajatushirikisha na siku katika hizi kamati. Utasikia tu kamati zipo, lakini kiuhalisia kile ukiziangalia inakuwa hamna hasa mhusika wa mtu mwenye ulemavu ambaye ataweza kuwakilisha ile kamati kuhusiana na watu wenye ulemavu na masuala yale yanayohusika.
Jumla ya mada nne zimejadiliwa katika mafunzo hayo ikiwemo dhana ya maafa, huduma ya kwanza na namna ya kukabiliana na uzimaji wa moto. Nirai Ahmada, ZBC.